Cha idara ya upelelezi wa jinai kubuni kundi maalum la kuchunguza kisa cha hivi majuzi cha kutoweka na kuuawa kwa wanaume wanne ambao walionekana mara ya mwisho kwenye kilabu moja mjini Kitengela katika kaunti ya Kajiado majuma mawili yaliyopita. Mutyambai alisema kuwa kundi hilo linapaswa kuhakikisha kuwa uchunguzi huo unakamilishwa na wahusika kufunguliwa mashtaka katika muda wa mwezi mmoja. Agizo hilo linawadia huku familia mbili za wanaume hao wanne wa umri wa makamo waliotoweka zikifika katika chumba cha kuhifadhi maiti katika kaunti ya Murang'a kutambua mwili mmoja uliopolewa kutoka mto mmoja katika eneo hilo. Familia ya Elijah Obong imetambua mwili wake ambao uliopolewa kutoka mto Mathioya huko Murang'a siku ya Alhamisi. Mama wa Elijah kwa jina Caroline alilia kwa uchungu baada ya kutambua mwili wa mwanawe wa kwanza wa kiume.
Mimi mama mzazi nasikia uchungu sana. Eli ni mwanangu wa kwanza, nasikia uchungu mingi sana.
Alisema kuwa mwili wake ulikuwa na alama na zilionyesha kuwa huenda aliteswa kabla ya kuuawa. Kwa mujibu wa Caroline, Elijah alikuwa katika biashara ya kukodisha magari.
Mtoto wangu alivuliwa uchi wa mnyama akatumbukizwa, akatiliwa kwenye gunia, akatumbukizwa kwenye mto Mathioya.
Wakati huo familia ya Jack Ochieng ambaye ni mmoja wa wanaume wanne wa umri wa makamo ambao walitoweka inakabiliwa na wakati mgumu baada ya kukosa kupata mwili wa mpendwa wao. Ndugu za Jack, Donna na Cliff walitoa wito kwa polisi kuwasaidia kumtafuta huku wakisisitiza kuwa hakuwa jambazi.
Two bodies along Naivasha Mai Mahiu Road. Nilienda huko wakatoa six bodies au watu sita. Nikaangalia Jack hayuko hapo. Sasa kitu tuna appeal, tunaomba tu kama the authority wanaweza kutusaidia.
Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai ameipa idara ya polisi mwezi mmoja kufanya uchunguzi kuhusiana na kupotea na kuuawa kwa wanaume hao wanne huko Kitengela.
I've directed the DCI team from Homicide Unit to come up with a special team to investigate this matter to the bottom of the matter, and will not stop until we get the perpetrators of this offense. As I talk now, the team has already started its work, and I'm expecting them to brief me in a month's time.
Kufikia sasa miili miwili imepatikana na kutambuliwa ya Elijah Obong na Benjamin Imbai.